Jioni, baba anaangalia mbali, wewe huoni haya, unacheka mbele ya watu.
Mambo.
Poa mzima?
Eh, uko poa?
Niko poa, niambie.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa natoka nyumbani naenda kusoma.
Ah, mimi nilikuwa nakuja kwenu, kuja kwa madaftari ya historia nikaandika.
Sawa. Ila Zuu, jana muda tunatoka kuachana wewe kule, nikutana na mama yako. Aliniulizia kuhusu wewe, nilimdanganya. Nilimwambia hata sijakuona. Lakini Zuu, mimi najua kwamba umemwongopea mama yako. Afa anakutafuta kupeleka hospitali, wewe umetoka umeenda kukutana na mtu wako kule. Yule unapomuona anakaa kwa kaka yake. Kula yao mpaka mama yao atafutie huko atumie pesa.
Kisima cha bibi kinaita kwa sauti ya chini.
Kaka yake hafanyi kazi yoyote, yeye kukicha vilabuni na kwenda kunywa pombe. Sasa wewe ukija kupata mimba utahangaika naye. Nachokushauri yule mtu achana naye. Kesho Jumatatu twende wote shule tukasome. Ufungu wetu si wa maisha, ni elimu. Mama yako analalamika, mimi namuonea huruma. Sio kila siku ukicha, leo unaumwa kichwa, leo unaumwa hiki, wakati humu unamwongopea mama yako, sio vizuri. Sawa?
Umemaliza?
Nimalize.
Alafu sikia, hayo mambo ya shule sijui na nini malaya nitajua mwenyewe sasa hivi. Alafu acha kunifuatilia hujanizawi. Sijui unanielewa?
Wewe shoga yangu. Sina kwambia kama rafiki yangu, basi nisamehe.
Kwa hiyo kwanza shanichifuata daftari yenyewe magari kuja. Kuwa mnaondoka zangu.
Sio kuchelewa, bado una nafasi, dunia haijafunga mlango. Kama utasimama leo, utasikia moyo ukirejea.
Mwanangu, umerudi?
Abema. Ndiyo mama.
Sasa mwanangu, nataka twende duka madawa ukapime. Usikie?
Unajua nini mama? Mimi siumwi, nilikuwa tunakutania.
Nini wewe?
Siumwi.
Eti mimi siumwi. Wewe jana umeniambiaje? Eh?
Nilikuwa tunakutania mama.
Wewe. Fanya mpango twende hospitali. Unielewa? Na jana babako nilimpigia simu. Akaniambia nikupeleke duka la madawa ukapime. Alafu tena unaniambia uumwi.
Basi sasa subiri nikabadilishe nguo.
Hakuna cha kubadilisha nguo. Wewe si umetoka kuoga sasa hivi wewe? Eh? Simama hapo hapo, naingia ndani naenda kuchukua hela. Unaniambia huu. Wakati nakuona kabisa kwa kuumwa huko.
Sasa mama, majibu ya Zuriat Mbaraka yako vizuri, na kufuatana na vipimo nilivyopima awali, asumbuliwi na kitu chochote kile. Nimepima magonjwa zaidi ya 6, asumbuliwi na chochote kile, isipokuwa tu kuna kitu kimoja, na niweze kukupa hongera, binti yako ni mjamzito wa mwezi mmoja na wiki 2.
Dokta, inawezekanaje hivyo?
Naam. Ni mjamzito. Kwani ana umri gani?
Mwanangu ni mwanafunzi.
Mwanafunzi?
Ndio.
Ishindaje kuanza kumpa elimu ya uzazi mpaka anapata ujauzito?
Ah, dokta.
Naam.
Hapa yeye nimechanganyikiwa sasa nifanyaje?
Unachanganyikiwa na nini mama? Nikusaidieje mama zaidi ya kukupa rufaa ili uweze kwenda kwenye ngazi ya wilaya kwenda kuchunguza ultrasound kuangalia kumbe kimekaaje?
Amna. Amna dokta. Dokta.
Haiwezekani mama?
Yaani haiwezekani hata kidogo. Nipe kadi zangu.
Haiwezekani kwa sababu gani? Ushalipia mama tayari.
Ah.
Subiri kwanza niweze kukupa elimu na mipango.
Nipe elimu ya nini dokta, mimi nimechanganyikiwa.
Subiri mama kidogo.
Ah, amna.
Subiri.
Ndomondo kimya, Lakini roho zinalia, majina kwa hewa yanafutika usiku ukiingia. Kila asubuhi kaburi jipya, udongo mchanga, macho mekundu. Tunauliza tulikosea wapi, majibu yanajificha kwenye giza. Mama amebeba picha ya jana, mtoto wake aliye na tabasamu, sasa ni kivuli kwa ukuta. Namuuliza, utanirudia lini? Kijiji cha Ndomondo, tumechoka kulia, tumechoka kuzika bila kujua kwa nini tunaishi kwa
Asante.
Labda machoni hapa kuna habari gani hapa?
Hapa naona kama jikoni pa wanarekebisha, naona kama pale pana jungu la uji pale.
Ndio.
Naona pale unapikwa uji. Watu wasubiria wanywe hapa. Na shehe yupo njiani hapo anakuja. Si unajua muda naona karibia au?
Ndio.
Saa 2:30 hii. Kwa shehe yupo njiani hapo anakuja.
Basi hakuna shida. Au wewe kijana, fuata uji hapo kwa.
Wanahesabu nyota za wale waliopotea. Kila mlango umeandika historia ya majina yaliyokufa mapema sana. Wazee wanashika hirizi za babu, lakini laana haijui huruma. Tunapika ugali kwa machozi, chakula kina ladha ya jana. Kijiji cha Ndomondo, tumechoka kulia, tumechoka kuzika bila kujua kwa nini tunaishi kwa hofu. Tumejaa majeraha, tumeacha kuota, tumebaki na ndoto zilizokufa. Kijiji cha Ndomondo, tunaimba kwa sauti za uchungu. Kijiji cha Ndomondo, tunaishi tukisubiri zamu yetu. Je, kuna atakayevuka mipaka ya hofu, kufungua dirisha kuingia mwanga? Au tumeuza roho zetu kwa kimya, tukakubaliana kufa taratibu? Bwana, tusikize hata mara moja, kabla tujakuwa hadithi tu, kabla majina yetu hayajabaki kama vumbi kwenye jiwe la kaburi. Kijiji cha Ndomondo, kijiji cha Ndomondo, tumechoka kuzika bila kujua kwa nini historia ya majina yaliyokufa mapema sana. Wazee wanashika hirizi za babu, lakini laana haijui huruma. Tunapika ugali kwa machozi, chakula kina ladha ya jana. Kijiji cha Ndomondo.
Nani huyu?
Kwani mkojo?
Nani?
Wewe shemeji yangu.
Mbona tujawahi kumuona hapa kijijini? Wewe kinachoendelea humu ndani mnakifahamu. Sitaki upuuzi wako, nitakuja nikudhalilishe. Sasa fanya juu chini, ukawatimue hawa watu watoke mara moja hapa. Hakuna msiba hapa.
Wewe shanza shobo shobo kuamulia mambo ya watu eh? Wale watu hapa hawatoki na ule msiba tunazika, leo cha kufanya huna mpuzi. Naona mjini kushanza kukushinda sasa, unakuja hapo kuja kuamulia maisha ya watu hapa.
Sina cha kufanya eh?
Cha kufanya wewe huna.
Sasa wewe mbwa wewe. Hapa sasa wewe umeshindwa kuambia wewe. Hapa
Wewe. Unachopa kama kanga nini bwana? Tulia kwa bwana.
Jamani.
Tusikilizane kwa makini. Wote hapa watu wazima. Tusikilizane kwa makini na tuelewane. Sitaki kuona mtu yeyote hapa.
Wewe wewe nini
Tusikilizane! Wewe. Wewe. Hapa hakuna msiba.
Ni 2:30 sasa hivi natakiwa tukazike kule kabisa.
Unaenda kumzika baba yako? Tokeni. Kwanza kwa taratibu gani? Taratibu gani? Taratibu gani? Sasa subiri nikuonyeshe taratibu za msingi za kuzifanya sasa hivi. Sitaki kunielewa? Subiri, pambana.
Wewe oya, mimi masuala kunitumia message kuniambia mimi masuala kuja kuzika kwa simenti. Mimi nimeshindwa kuzika na nini kwenda shambani kwenda kuvuna mahindi huko.
Tulie bwana.
Mna kuniambia masuala kuja kuzika. Haya kama vile tunaona sasa tumefukuzwa pale na mapanga msibani. Sijawahi tangia nimezaliwa sijawahi kuona vitu kama hivi ajabu ajabu. Marufuku mkome nawaambieni.
Vitu bila adabu kabisa.
Wewe mwanangu, mimi nakubishana hapa ndio mwenyewe amebeba panga. Akitufuata tondokeni.
Kwa nani wewe?
Hapo leo mwanangu wewe muoga kila siku ndio hivi hivi na wewe. Hakuna cha kuongeza ndio maana na wewe.
Panga hilo. Nani wewe?
Wewe bwana, jitahidi kuhudhuria vikao vya wanaume bwana.
Mwanangu vipi na wewe babu? Umeelewa?
Sana hapa tunaona vitu.
Ukiongea yule pale kichaa atafika.
Yaani mimi masuala kunitumia message kwenye simu kusema mara kuna msiba mara nini. Mimi nimeacha kuvuna mahindi yangu kule shambani.
Wewe hapo tunachelewa atafika, unajua mwenyewe kichaa.
Kwani?
Kwani kuna nini?
Ah, bwana tulia tulia bwana. Jamani. Yule mbaba anatokea wapi?
Nikuulize wewe mwenyekiti.
Hata mimi mimi najua.
Wewe si mwanaume? Sijui. Wewe si unajua wewe.
Jamani, sio kunijua mimi. Mimi bwana yule amekuja hajasalimia.
Atakujaje mgeni bila kumpokea wewe mwenyekiti?
Mimi bwana yule simjui.
Jamani, mnajua kama hapa tulipo polini sio majumbani.
Yule bwana sasa cha kufanya. Jamani, cha kufanya.
Tufanye tuondokeni.
Mimi mwenyekiti nakanijiuzuru.
Wewe
Wewe mwenyekiti. Swala hili haliwezekani mwenyekiti.
umesema kwako haya.
Subiri mwenyekiti. Wenyekiti wengi wameacha hili swala, wameshindwa. Wewe unapambana nalo, haiwezekani kuacha. Pambana.
Mume wangu mwenyekiti. Wewe utakujiuzulu sababu gani?
Yaani mke wangu mambo ninayopata mimi matatizo. Afadhali wenyekiti waliotoka. Yaani mimi napata shida.
Kwa nini? Kwa swala la kisima ulishadadia alafu ili ugaidi.
Hapo sasa hapo mke wangu.
Haiwezekani.
Jamani, sawa.
Wewe ushindwe.
Sasa cha kufanya jamani. Tumekimbia sana. Yaani tumekimbia mno sana. Sasa cha kufanya huku nao tutapotea. Nielewa. Huku nao tunaenda porini.
Hapo nilikuwa kubwa, unamwogopa mtoto mdogo kama yule.
Hawana Sasa huku tugaili huku.
Ah, mwenyekiti wetu.
Njia hii. Tuwe tupite hapa. Tukafika nyumbani. Huku tutapotea potea jamani. Tafadhali. Ili bila kwa kuteni nyinyi hapa. Huku mkitaka kwenda. Haya twende tupite hapa tuende nje.
Ah, tuondoke.